Kitu kingine.
Kanisa letu linaendelea kulinganishwa duniani kama mbinguni, hakuna wa kulinganishwa duniani kama mbinguni, hakuna.
Haufananishwi na kitu, sema haufananishwi. Yeah. Baba haufananishwi wewe na kitu. Baba haufananishwi, haufananishwi. Baba haufananishwi wewe. Ay, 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 ay. Na wazazi wangu haufananishwi. Baba haufananishwi. Baba haufananishwi. Haufananishwi. Haufananishwi na wazazi wangu haufanani. Ay, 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 ay. Haufananishwi. Oh, Baba haufanani. Baba unafanya mambo wanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Unatoa faraja. Arabababa. Rakapasi haufananishi na kitu. Baba haufananishi. Mfalme haufananishi. Kimbilio haufananishi. Haufananishi. Baba haufananishi. Fananishi. Baba haufananishi. Rabababa. Mwambie Bwana hafananishi. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana haufananishi.
Endelea nikakuabudu na kuendelea kukutukuza duniani kama mbinguni, haufananishwi na kitu chochote.
Mwambie Bwana hakufanana, hajawahi kuwa.
Duniani kama mbinguni, hakuna wa kulinganishwa nao. Endelea nikakuabudu na kuendelea kukusifu. Endelea nikakuabudu na kuendelea kutukuza kwa yale yote ambayo kufanya Baba.
Mwambie Bwana hakufanana, hajawahi kuwa. Mwambie Bwana hakumfanana, hajawahi kuwa.
Wewe Mungu haufananishwi na kitu chochote, haulinganishwi na kitu chochote. Ni wewe Mungu ndio unatupatia amani, ni wewe Mungu ndio unatupatia salama, ni wewe Mungu ndio unafanya miujiza kwetu, ni wewe Mungu ndio unatuokoa na kila jambo, ni wewe Mungu ndio unatuvuta machozi.
Mwambie Bwana hakumfanana, hajawahi kuwa.
Haufananishwi na kitu chochote Baba yangu, haufananishwi na kitu chingine. Endelea nikakuabudu wewe, wa kuabudiwa, wa kunyenyekewa, wa kutukuzwa ni wewe Baba yangu, ni wewe muumba wetu, ni wewe msaada letu, ni wewe usalama wetu, ni wewe amani yetu. Bila wewe hatungelikuwa na amani, bila wewe hatungelikuwa na nguvu, bila wewe hatungelikuwa na uwezo ya kupaza sauti muda kama na wewe, lakini ni kwa nguvu zako, lakini ni kwa neema zako Baba, ndipo Baba yangu tunaendelea tukakuwa na nguvu, ndipo Baba yangu tunaendelea tukakuwa na afya.
Reçois de moi un parfum qui te dit la beauté de ton nom, oh mon âme est perdue. Je vais n'être qu'à toi.
Acha niendelee nikakuabudu, acha niendelee nikakutukuza.
Jésus, je t'aime.
Hakuna wa kulinganishwa nao, hakuna wa kulinganishwa nao, hakuna duniani kama uliye Jehova, yule ambao ana uwezo, yule ambao ana uwezo, yule ambao ana mamlaka.
Reçois que je trouve adoré ton amour que mes yeux n'ont pas su
Hakuna Baba yangu isipokuwa wewe Mungu ndio unastahili, isipokuwa Mungu wewe ndio unastahili kuinuliwa, isipokuwa wewe Mungu ndio unastahili kuabudiwa.
Je vais n'être qu'à toi. Jésus, je t'aime.
Endelea nikakuabudu Baba yangu, endelea nikakutukuza, endelea nikakuabudu.
Ensemble. Rien n'est plus bon. Ensemble, rien n'est plus bon.
Asante kwa neema zako Baba,
Rien n'est plus bon que ton nom.
unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudu Baba yangu.
Rien n'est plus saint que le sang du pardon. Je vais L'adoration, reçois. Reçois l'adoration. Tu es le roi des rois, notre victoire. Digne, digne du Seigneur. Aïe, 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 aïe. Reçois l'adoration. Tu es le roi. Tu es le roi, notre victoire. Tu es
Digne du Seigneur.
Emmanuel. Oh, Emmanuel. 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 Emma. Emma. Emmanuel. Emma. Emmanuel.
Emmanuel.
Emma. Mwambie tu Bwana maneno ya asante sasa.
Wastahili
Fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana asante.
Emmanuel ni jina lako Masia wetu.
Mwambie Bwana maneno ya asante.
Unastahili unenea Baba, hakuna aliye kama na wewe Masia wangu. Unalinua jina lako juu Masia wangu. Ukisema unastahili na unaenea Masia wangu. Ukisema kama na wewe hatujawahi kuona Yesu Kristo. Pambana kwa makubwa maajabu kwetu hatujawahi ona Baba. Nasema asante Yesu. Nalinua jina lako Baba, nalipandisha jina lako juu, kwa maana wewe ndio unastahili. Wewe ambaye Masia wangu uliacha enzi yako kwa ajili yangu, nikusaidie kukusifu na kukuabudu, kwa maana wewe ndio unastahili Masia wetu. Unatosha unenea Baba. Heshima, mamlaka zikurudilie Mfalme wa amani Yesu Kristo. Asante kwa upendo wako Yesu Kristo. Asante kwa makubwa na maajabu ambayo unaendelea kufanya kwetu kila leo. Sifa na heshima zikurudie Mfalme wa amani Yesu Kristo. Unastahili unenee Yesu Kristo. Unatosha unene Masia wangu Baba. Asante Masia wangu kwa siku ya leo. Pokea utukufu Mfalme wa amani Yesu Kristo.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana,
Father,
tunakutukuza siku ya leo.
we praise you today.
Tunasema asante kwa baraka zako.
We say thank you for your love.
Asante kwa upendo wako.
Thank you for your love.
Asante kwa yote mema na mazuri.
Thank you for your goodness.
Utukuzwe wewe unayetufanyizia mema
Be elevated, the one who does grace to us.
wakati wote unatenda mema.
Every time you show us grace.
Na katika wema huu Bwana,
And in your goodness,
tunakuja leo mbele zako tena
we have come to you
kukuambia maneno ya asante,
to say words of gratefulness,
kusema maneno ya shukrani
to say words of thanks
kwa yote ambayo umeyafanya na kuyatenda kwetu.
of everything you have done to us.
Umetutendea mambo makubwa,
You have done a lot for us.
umetutendea miujiza na maisha.
You have done miracles, signs, and wonders.
Sisi ni wale ambao wameona utukufu wako,
We are the one who have seen your glory,
na tumekuja mbele zako tukwambie maneno ya asante, maana wewe ni baba yetu wa pekee unayestahili heshima zetu, wa pekee unayestahili heshima zote
and we have come to say thank you to you, because you are our Father, the only God who deserves praise and worship, the one who deserves all the honor and all the glory.
na utukufu zote. Tunakutukuza daima yote na tunasema asante, tukikuchapia makofi
We glorify your name and we say thank you. As we clap for you,
ongeza makofi kwa ajili ya Kristo.
put your hand together for the Lord Jesus.
Ongeza makofi zaidi ya hapo.
Put your hand together and celebrate God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the name of the Lord.
Siku ya leo tuna moyo wa shukrani
Today we are so grateful
kwa yote ambayo Mungu ameyatenda.
for everything that the Lord has done.
Na katika hiyo yote
And in everything,
tuna moyo wa shukrani zaidi.
we are so grateful to Him.
Kwako wewe ambao umefika,
To you who came,
Mungu wa mbinguni akubariki.
may the Lord bless you.
Nasema Mungu akubariki.
I say, may the Lord bless you.
Nasema tena Mungu akubariki.
And I say again, may the Lord bless you.
Zipokee tena baraka za Mungu kwa maisha yako.
Receive the blessings of the Lord in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Bila kugawia,
Now, without wasting time,
tusome neno letu
we're going to read the Word of God
katika kitabu cha Yohana
in the book of John.
sura yake ya 3
The book of John, chapter 3
mstari wa 16.
and verse 16.
Biblia inasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
The Bible says in the name of Jesus,
Yohana sura yake ya 3 na mstari wake wa 16.
John chapter 3 and verse 16.
Tumepata sote? Basi tusome sote
We read in the name of Jesus.
wote tupate Yohana sura yake ya 3
John chapter 3
na mstari wa 16.
and verse 16.
Ikiwa tumepata sote,
If we have got,
samani kama kwa mwanaikala tusimame tusome sote.
if there is somebody sitting, please stand up.
Tusimame tusome. Chukua Bible yako
Get hold of your Bibles.
na iko hapa kwa screens. You can read in any language. Here I can see there is English and Swahili. Na wewe kama uko na French, tunasoma sote kwa sauti.
We read loud.
Kila mtu asome kwa lugha yake ambayo uko nayo.
Read in any language you have.
Soma lugha ambayo utaelewa vizuri.
You read in any language you'll understand.
Tunasoma kwa sauti.
We read 1, 2, 3.
1, 2, 3. Kwa maana hii jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life. Amen.
Amen. Sasa tunaisoma tena pole pole.
Now we read it slowly.
Uisome na uko unaiwazia.
Read it as you are thinking about it.
Soma pole pole.
You read slowly.
1, 2, 3.
For God has so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Kwa maana hii jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amen.
Ukiwa tunasimama, watupatie Yohana wa kwanza
First John
sura yake ya 4 na mstari wa 8.
4:8.
Yohana wa kwanza sura yake ya 4
First John chapter 4
na mstari wake wa 8.
and verse 8.
Yohana wa kwanza
First John
sura yake ya 4
chapter 4
na mstari wa 8. Asante.
and 8.
Tunasoma tena. Tumepata sote?
Have we gotten it?
Asante. Kama hujapata iko hapa mbele.
It's on the screen.
Tusome 1, 2, 3. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
He that loveth not knoweth God, for God is love.
Amen.
Amen.
Chapa makofi mazuri na uikale na Mungu akubariki.
Clap your hands and you might be seated and the Lord bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo
Now today,
wakati nilikuwa naomba,
when I was praying,
hii neno ilikuwa kwangu
this word came to me
kusema tuongelee hii neno,
that we should speak about this,
naamini itakuwa baraka kwako.
and I believe it's going to be a blessing to you.
Ambia aliye karibu yako, karibu tena mpendwa wa Mungu, na Mungu akubariki.
Tell your neighbor, welcome, beloved of God, and the Lord bless you.
Mwambie hata watu wasikupende, Mungu anakupenda.
Tell your neighbor, even if people don't love you, God still love you.
Mwambie wale ambao hawakupenda usipigane nao, wewe waombee na kuwapenda tu.
The people who don't love you, don't fight with them, just pray for them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mchapie Bwana sasa vigelegele na shangwe.
Now put your hand together and celebrate the Lord of Lords.
Ongeza shangwe kwa ajili ya Bwana.
Clap your hands for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Katika kuongelea somo hili,
As we are speaking about this topic,
nina moyo wa furaha sana,
I'm so grateful to God
kwa maana ninasikia furaha.
because I'm feeling joy.
Hii furaha ni sababu ya upendo wa Mungu kwetu sote.
This joy is because of the love of God for us.
Unajua wakati mwingine wanadamu wanatupenda,
Sometimes human beings love us,
lakini hatujue thamani ya upendo.
but we don't know the value of the love.
Wakati mwingine tunaambiana tunapendana,
Some other time we tell each other that we love ourselves,
lakini upendo zetu kama wanadamu
but our love, like as human beings, it has its own limitations.
ina mipaka yetu. Na hiyo mipaka ni hivyo ndivyo tu ilistahili kuwa.
And those limitations, that is how the limitations had to be.
Unajua wengine wanapigana sababu ya hizi upendo,
Sometimes people fight because of this love.
lakini acha nikwambie hivi, ndivyo inastahili yawe.
But let me tell you something. This is how it's supposed to be.
Hata kama Biblia inasema,
That even though the Bible says that you men,
enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alilipenda kanisa.
you love your wives the way Christ loved his church.
Ni vigumu kwetu kupenda kama vile Kristo alipenda kanisa.
It is very difficult for us to love the way Christ loved.
Lakini Mungu alipenda atupatie hiyo mfano
But God wanted to give us that same example
ili atufundishe thamani ya mapenzi.
to teach us the value or the importance of love.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni vigumu kupenda mwenzako mpaka ukufe juu yake.
It is very difficult to love someone until you are able to die for the person.
Ndio maana mdunia kila mtu mwenye alikufa juu ya hiyo purpose,
And that's why everyone who died for that purpose in the world, they call him a hero.
mudunia wanamuita hero, banabaita ba hero.
They call him heroes.
Lakini niseme hivi, wakati wote Mungu anapenda tupende, si kupenda kwa midomo tu.
But let me say this. Every time God wants us to love, not loving by our mouth alone.
Maana Biblia inasema, enyi watoto wachanga, msipende kwa midomo tu, lakini mnapopenda pendeni kwa matendo pia.
Because the Bible says that you children don't love by your own mouth. But as you love, you love by your actions.
Ndio maana tunaona maana na aliyetufunza upendo,
And that's why we are seeing the value. And the one who taught us love,
na aliyetufunza upendo tunamuona ni Mungu yeye peke.
and he taught us love, is God himself.
Wakati Mungu anataka tuambia juu ya tupende,
When God is teaching us about love,
anapenda tumfanane kwanza.
he wants us to look like him.
Maana Paulo anaongea na kusema hivi, mnifanane mie namna mimi ninavyomuiga Kristo.
Because Paul is speaking and he's saying, he said, you look like me the same way I follow Jesus.
Maana yake ni kusema ninachowaambia mie Paulo ni kile ambacho nimesoma kwa Baba.
In other words, he wanted to say, what I tell you, me, Paul, it is what I learned from the Father.
Kama nimekisoma kwa Baba, na wahitaji na mie mnisome yako.
Now, if I learned it from the Father, I also want you to learn from me.
Ndio maana Biblia inasema nyinyi ni barua, na kama nyinyi ni barua mnatakiwa msomwe na watu wote.
And that's why the Bible would say that ye are a letter. And you are, if you are a letter, you have to be read by all people.
Wewe kama barua unatakiwa usomwe na watu wanaokufuata.
You as a letter, you need to be read with the people that follows you.
Dunia inatakiwa itufanane si,
The world need to look like us.
lakini shida kubwa ni sababu kanisa inafanana dunia.
But then the big problem is, the church look like the world.
Na leo tuna shida sababu mahali dunia inatupeleka haitaki tufanane Kristo, lakini inataka tutende mambo kama yake.
And today we have a problem. Because where the world is taking us, it doesn't want to look like Christ. But it wants us to walk or to act like the world.
Aha, ndio maana Biblia inasema Paulo yuko anawaambia mnifuate, muniige namna mimi nilimuiga Kristo.
And that's why the Bible would say, Paul is explaining to them. He said, you follow me. You follow me. As me, I follow Christ.
Sikia hii neno, mniige mimi juu niko na kweniliiga na mimi.
Listen to this word. He said, you follow me because I have a location where I copied from.
Ijapokuwa Biblia inasema jinsi alivyo ndivyo ndivyo na sisi tulivyo.
Now, here the Bible is saying, the same way he is, that is the same way we are.
Hasa nashakia na Wakristo,
So I am more sorrowful for Christians because if I'm asking you, who do you look like?
maana nikiuliza unafanana nani, pana wengine ukiwaangalia wale ambao wanafanana hawafanane matunda za Roho Mtakatifu,
Certain people, if you look like them, they don't look like the fruit of the Spirit,
lakini wanafanana watu wa nje.
but they look like the people of the world.
Wengi wetu wanajitia kwenye mirrors,
Many among us put ourselves in front of mirrors, but when they look at themselves, they don't see preachers.
lakini wakijiangalia mle hawaone wahubiri. Akijiangalia ndani haone uimbaji.
When he look at himself, he doesn't see a singer. When he look at himself, he doesn't see a pure life.
Akijiangalia ndani haone maisha ya wokovu. Wote ambao wanaona ni Ni watu wasioambatana na imani yake.
Everything that Disease. It is people who are not connected to his faith.
Lakini Paulo anasema, mnifanane gisi mie peke nimemfanana Kristo, nimemfanana Mungu.
But then Paul is saying, he said, you follow me as I follow Christ. As I follow Christ.
Ni kusema hivi, identite yako unapaswa kuwa na mtu ambaye unafanana.
Now, in other words, it means your identity. You have to have someone you look like.
Zaidi ya kufanana baba yako na mama yako,
More than just looking like your parent.
inabidi ufanane yule ambaye unatembea naye kiroho.
You have to look like the person you are carrying inside of you.
Wengi wetu ndani ya makanisa ni Wakristo kwa jina, lakini matendo yao na wanachovifanya havifanane na Kristo.
Many of us in churches, these are just Christian in name, but our actions and what they do, they don't look like Christ.
Na ndio maana Biblia iko inasema Mungu anataka na sie tujifunze upendo, tujifunze kupenda, tujifunze haya mambo mawili.
And that's why the Bible is saying, God wants us to learn to love, to learn how to love, to learn those two things.
Kitu cha kwanza, Biblia inasema kwa wanaume mupende kama vile Kristo alipenda.
The first thing, the Bible said to men, he said, you love the way Christ loved.
Kwa wanawake mtii kama vile Kristo alitii mpaka akaacha mbingu akakufa juu yako.
To women, he said, you obey the way Christ obeyed until he left heaven and he died for you.
Hello.
Hello.
Sasa na katika hii tunaona mwalimu wa kwanza ambaye anatuonesha upendo.
And as we are speaking here, the first teacher who is teaching us about love,
Biblia inasema hapa ambapo tumesoma kitabu cha Yohana sura yake ya 3
the Bible is teaching us. He's speaking in John chapter 3 and verse 16.
16.
16.
Hii ni usome ambao tumeujua tangia tumeingia kwa na Sunday school.
This is a verse that we all know since Sunday school.
Na hii ni usome ambao hata mtu ambaye kuikala Sunday school anaijua.
And even if you didn't go through Sunday school, you know this verse.
Kwa maana hii jinsi Mungu alipenda.
For God has so loved.
Kwa maana hii jinsi Mungu alipenda ulimwengu.
For God, God has so loved the world.
Upendo ya Mungu kwa ulimwengu
The love of God to the world
ni sababu ulimwengu na kila kitu kinachokuwa ndani ya ulimwengu vyote ni matokeo ya uumbaji wake.
is because the world and everything they are in, it is the result of his creation.
Na muumbaji anapaswa penda alivyoviumba.
And the creator has to love his creation.
Kama muumbaji ana upendo ya alivyokiumba,
If the creator has love to his creature, I have to say this.
niseme hivi, kila mzazi ana upendo kwa mtoto aliyemzaa,
Every parent, he loved the child he gave birth to, even though he's bad or good.
hata awe mubaya ama awe mzuri. Upendo ya mzazi iko kwa mtoto aliyemzaa.
The love of a parent is to the child he gave birth to.
Ndio maana Mungu haende kinyume na hilo.
And that's why God does not go beyond his word. He says this.
Anasema hivi, kama nyie wabaya munajua kupatia watoto wenu haki,
If you bad people, you know how to give your children good things, yet you are bad and evil.
ijapokuwa nyie ni wabaya. Kwa usemi mwingine, mtoto wako anapokulomba mkate hauwezi mpatia jiwe.
Now, in other words, if your child asks you, if he asks you for bread, you cannot give him a stone.
Akikulomba samaki huwezi mpatia nyoka.
If he asks you for fish, you can't give him a snake.
Akikulomba kitu utamind na afya yake mbele umpatie.
And if he asks you something, you will mind of his health before giving it to him.
Kwa usemi mwingine, hata mtoto anajaa uchafu kwa mikono, hauwezi mpatia kile anahitaji.
In other words, even if a child is full of dirt in the hand, you can't give him what he wants.
Juu ya nini?
Why?
Unakea na mwili yake.
Because you care of his health.
Juu anasema hivi, mara ngapi sasa baba yenu aliye mbinguni, baba yenu aliye mbinguni ni zaidi ya baba yako aliyekuzaa, ni zaidi ya baba yako wa kiroho.
Because he says, how many times more your Father who art in heaven, your Father who is in heaven is more than your biological father, is more than your spiritual father.
Maana hata baba yako ya kiroho naye ni mtoto wa baba yako wa mbinguni.
Because even your spiritual father is even a child of your Father in heaven.
Hata baba yako wa kimwili naye ni mtoto wa baba yako wa kimwili.
Even your spiritual father or your biological father is a son to the God in heaven.
Napenda mtu anielewe hapa.
And I want you to understand,
Hata uniite mchungaji, baba yako ndiye baba yangu.
even if you call me pastor, your father is my father.
Hata uniite papa, baba yako tena njoo baba yangu.
Even if you call me papa, your father is still my father.
Ninapotafuta ninakosa suluhisho, namwendea baba yangu wa mbinguni.
When I look and there is no solution, I go to my father in heaven.
Na wewe unapokosa jibu, unamwendea baba yako wa mbinguni.
And when you don't have a solution, you go to your father in heaven.
Ukikosa unalolikosa, mwendee baba yako wa mbinguni.
And if you don't lack anything, you go to your father in heaven.
Baba yako wa mwili anaweza shindwa, lakini baba yako wa mbinguni hawezi shindwa.
Your biological father can fail, but your father in heaven cannot fail.
Unaweza hitaji kitu, na unakikosa, lakini baba yako wa mbinguni.
You might Need something and you fail to get it. But your Father in heaven, the Bible says,
Biblia inasema ulimwengu na vyote viijazavyo
that the world and everything they are in, it is his wealth.
ni mali yake. Sasa huyo baba yetu akatupenda zaidi ya kawaida.
Now, your Father who is in heaven, he loved us with all the love he had.
Na siku zilipita niliongea nikasema hivi,
And some past days I said that our father, Adam,
baba yetu Adamu ni mtu ambaye ameonekana wa kwanza,
this is a man that has a first appearance,
na ni kwake ndipo tunaonea kwanza upendo wa Mungu kwa mwanadamu.
and it's from him that we are learning the first love of God towards mankind.
Wakati mwanadamu anaasi, anatenganishwa na utukufu wa Mungu.
And when man sinned, he was separated from the glory of God.
Ndio maana Biblia inasema kwa maana wote wamefanya dhambi na wakapungukiwa na utukufu wa Mungu.
That's why the Bible says, for all have sinned, and they were cut short from the glory of God.
Hiyo hiyo Biblia inaongeza kusema hivi nafasi nyingine, mtu wa kwenu na akikosa na aombe dua mbele za Baba.
And the same Bible continued by saying, he said, if some among you sin, let him repent before God.
Unapokosa unamkosea Mungu,
When you go wrong, you sin against God.
na unapotaka msamaha wa hiyo dhambi murudilie baba yako.
And when you want forgiveness of that sin, you still go back to the Father.
Adamu alipoasi, Mungu alipomuumba Adamu, Mungu alimuumba na vazi la utukufu.
When Adam sinned, when God created Adam, God created him with a cloth of glory.
Ambia mwenzako vazi la utukufu.
Tell him a cloth of glory.
Mungu alipoumba Adamu, alimuvika na vazi la utukufu.
When God created Adam, he placed a cloth of glory on him.
Adamu hakujua uchi njo nini.
Adam never knew what is nakedness.
Lakini siku Adamu aliacha Mungu,
But the day Adam left God,
akajiepusha na mapenzi ya Mungu, akakula mti ambayo hakutakiwa kula.
he separated himself from the love of God. He ate what he was not supposed to eat.
Biblia inasema akakula mti ya mema na mabaya.
The Bible said that he ate the fruit of knowledge of good and evil.
Ijapokuwa Mungu ye alitaka Adamu akule matunda yote ya bustani, lakini asikule mema na mabaya, sababu Mungu alijua siku utakula ile tunda njo siku utakufa.
Yet God wanted Adam to eat all other kind of fruits in the garden, but not the fruit of the knowledge of good and evil, because God knew the day you will eat that, that is the day you will die.
Na njo nyoka naambia, aliwakataza ile mti juu mkiikula mtafananana naye.
And then the serpent came and said, he told you not to eat that fruit, because if you eat, you will look like him.
Sasa mwanadamu alipokula akadisobey Mungu, akaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Now when man ate it, he disobeyed God. And he went away from the will of God.
Zambi ni kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Now sin, it is going against the will of God.
Zambi ni kutenda contraire na vile Mungu alisema.
Sin, it is doing against what God has said.
Zambi ni kukataa neno ya Mungu na kutenda sawasawa na tamaa zako.
Sin is to reject the word of God and to do according to your will.
Zambi ni kuacha mapenzi ya Mungu na kutimiza tamaa za wanadamu.
Sin is to leave the will of God and to accomplish the will of man.
Ndio maana wanafunzi wanaambia watu, tuwatii nyie ama tumtii yeye aliyetuita?
And that's why the disciples will say, should we obey you or we obey him who has called us?
Kutokutii
The lack of obedience, it brings problem.
inaleta shida. Haleluya.
Hallelujah.
Na Biblia iko inasema
And the Bible continued by saying,
ilipofika muda Mungu anaangalia mwanadamu niliyemuumba
when time came, God looked around. Man, the man I have created
kwa mfano wangu,
by my own resemblance, that I've placed in the world.
ambaye nilimtia kudunia. Purpose ya Mungu kuweka mwanadamu kudunia ni ili atawale bile vya aliumba,
The purpose of God putting man in the world was he should reign or have dominion on everything that God created.
sababu hakuna kitu kisipokuwa na mtu anayesimamia.
Because there is nothing that exists without any leader upon it.
Sasa Mungu alimuumba mwanadamu ili atawale.
And that's why God created man to have dominion.
Ni kusema mwanadamu aliumbiwa na esprit ya kutawala,
In other words, God created man with the spirit of dominion.
lakini mwanadamu alipoasi, kwa usemi mwingine, hiyo roho na uwezo na mamlaka ya Mungu alimuumba nayo
But man, when he sinned, in other words, that spirit, that power that God has given him,
njo nguvu ya shetani alibeba.
that is the strength that man had taken, that the devil have taken.
Shetani hakutafute juu uko na shetani hakutafute juu uko na sura.
The devil doesn't look for you because you're handsome or beautiful.
Shetani hana besoin yako juu unavala mzuri.
The devil doesn't need you because you're always dressed nice.
Shetani keki anapiganisha kwa maisha yako ni kile ke Mungu alitia ndani mwako kikiko na uwezo ya kumshinda.
What the devil is fighting in your life, it is what God has placed in you which has the power to overcome him.
Haleluya.
Amen.
Mungu alipokuumba, alikupatia ile uwezo na mamlaka, ili kupitia ile uwezo
When God created you, He gave you that power and ability. That through that ability,
uwe na uwezo ya kusimamia vitu alivyoviumba.
you have the power to rule or dominate what He created.
Sasa ile authority iko juu yako njo yenye shetani iko napiganisha.
Now, they create the authority on you. It is what the devil is looking after.
Ndio maana Biblia itasema chunga sana ulicho nacho, pasiwe mtu akaitwae taji.
And that's why the Bible says, you preserve what you have, that no one will come and remove it from you.
Taji haiko fiziki,
The crown is not a physical crown.
taji iko kiroho.
The crown is a spiritual crown.
Haleluya!
Hallelujah.
Taji haiko makurone banavalishana.
The crown is not what they always give you.
Taji ni ile responsabilité spirituelle yoko nayo.
Crown is a spiritual responsibility.
Taji haiko ile heshima ya dunia inakupatia.
Crown is not the honor that the world is giving you.
Taji ni niveau yako mu monde spirituel.
It is your level spiritually.
Ndio maana shetani anapokutafuta ni ili akamate niveau spirituel yako, akuwe na uwezo ya kuitawala.
And that's why when the devil is looking for you, he wants to take your spiritual authority so that it can have power to overcome you.
Ijapokuwa Biblia imesema amekupa mamlaka ya kusimama juu ya kila falme.
And that's why the Bible says he has given you authority to stand against all kingdoms.
Ni kusema hivi, usipokuwa na ile mamlaka, ufalme utakutawala,
What does that mean? If you don't have that dominion, the kingdom will overcome you.
ijapokuwa ulifanyika ili utawale ufalme.
Yet you are supposed to overcome the world.
Sasa hii upendo tunaona Mungu wakati anaangalia mwanadamu aliyempenda,
And this love, now we see God, when he sees that the man he has loved,
mtu mwenye alipatia sura yake,
someone he gave his image,
alimpatia uwezo ya kimungu,
he gave him the power of godliness.
ameanguka na ameenda mbali.
He has sinned and he has been pushed away.
Ndio Biblia inasema Mungu akaangalia mwanadamu, sitamwacha apoteze identite.
And then the Bible says that God saw that man, I will not let him lose his identity.
Hapo ndipo upendo wa Mungu tunauona.
That is where we are seeing the love of God.
Mtu ambaye amechafuka, mtu ambaye amemwacha, mpaka Mungu anafika mbustani ya Edeni, anauliza hivi, Adamu, uko wapi?
Someone who has sinned, someone who has left God, until God is coming in the garden and he's asking, Adam, where are you?
Swali yangu, je, Mungu hakujua kwa Adamu alikuwa?
My question is, did God never knew the location of Adam?
Halo?
Hello.
Biblia inasema anaonaka chini ya maji,
And the Bible says that he sees beneath waters, in the dark.
mugiza usiku, atashindwa ona mwanadamu mweko kudunia.
How can he not see a man who is in the world?
Lakini Mungu anauliza, Adamu, uko wapi?
But then God is asking, Adam, where are you?
Sababu gani?
Why?
Nafasi ya kukusanyika yake na Mungu.
Because our place of fellowship,
Mungu anakutana mwanadamu haiko kwa nafasi.
he found that a man is not at that place anymore.
Manake Mungu hakuna Adamu iko absa.
He sees that Adam is no longer there.
Halo?
Hello?
Ndio maana siku yote tunajisikia furaha ya wokovu inaanza kutoka.
And that's why every time you feel that the joy of salvation is no longer in you,
Fanya angalisho, unaanza poteza lien de rencontre yako na Mungu.
pay attention, you start losing your fellowship with God.
Kila siku tunaona nguvu ya kuomba haiko.
When you see the strength of prayer is not there,
Pigana sana usipoteze ile kitu.
you fight not to lose that.
Omba hata mubudhaifu.
You pray even in weakness.
Biblia inasema mwanadamu alipoenda mbali, tunaona Mungu anaamua mwanadamu aende mbali ya bustani.
Because the Bible says that when man went away from God, God permitted man to go away from the garden.
Anamfukuza ndani ya bustani.
God chased man away from the garden.
Lakini hata kama anamfukuza, Mungu anamuita tena.
But even if God chased him from the garden, God still called him.
Mungu anachinja kondoo, analeta ngozi ya kondoo katika upendo wa Mungu.
God has slaughtered the lamb and he has brought the skin of it in his love.
Hata kama umeasi, lakini sitaki utupu wako uonekane.
Even if you have sinned, but I don't want your nakedness to be seen.
Huruma za Mungu zinamfunika tena mwanadamu.
The mercy of God, it covers man again.
Huruma za Mungu tunaziona zinaanza tembea na mwanadamu mpaka Mungu anaamua hata watoto wa Israeli biko mumisi, upendo ya Mungu kwao ibarudishe tena kwake.
The mercy of God. We are seeing the mercy of God started working with man until God allowed that even the children of Israel are in Egypt, but the love of God towards them to bring them back to me.
Upendo ya Mungu ni zaidi ya sheria zote za dunia.
The love of God is above the law in the world.
Mahali kote kwenye sheria inakuhukumu juu ya mabaya, upendo wa Mungu Unakuya kukurudishia vile vya sheria ilikuima.
No matter where the law accuses you or judge you, The love of God come to give you back what the law can't give you.
Biblia inasema Mungu alipoangalia namna dunia inaendelea, akakosa namna, akaleta strategy ya kuleta sheria, akampatia Musa sheria, lakini sheria haikuweza rudisha uhusiano wa Mungu.
The Bible says that when God looked how the world is moving, and he couldn't see any way, and he found a strategy to bring the law. And he gave to Moses the law. But then the problem is that the law was not able to bring back the relationship between man and God.
Ndio Biblia inasema sheria inaua.
And that's why the Bible would say the law, it kills.
Sheria inaua.
The law kills.
Biblia inasema Mungu akaangalia mwanadamu niliyempenda, mwanadamu niliyemuumba, namuhitaji tena mubustani yangu,
The Bible says God looked around. He saw the man he had loved. He saw the man he had created. I still love him in the garden.
namuhitaji mubustani yangu.
I still love him in my garden.
Kwa usema mwingine, namuhitaji mupresence yangu.
In other words, I still love him in my presence.
Ndio maana Biblia iko nasema akamtoa mwana wake
And that's why the Bible is saying that he gave his only begotten son.
wa pekee.
The only begotten son.
Calcul gani Mungu umefanya?
Now, what is the calculation that God is doing here?
Mwana wa pekee, mrithi wa mfalme,
The only begotten son, the only heir,
atakaendelesha mamlaka,
the one who will have the continuity of, the one who will have power and dominion.
atakayetawala, lakini juu ya upendo
But because of love, he accepted to give it out.
anaitika mpana. Ilionekana kama échec mbele za watu, lakini kumbe ilikuwa réussite ya kupata kuzaa wengi.
Now, it was seen that it was a failure in front of people. Yet, it was a strategy to give birth to many.
Kama leo uko ndani ya imani na Mungu anaweza jitapia wewe, ni sababu ya sadaka aliyoifanya.
If today you are in faith and God can feel proud because of you, it because of the offering that God has given.
Kama Mungu anaweza simama leo akuite mtoto wake, ni sababu alikuadopte kupitia kazi ya msalaba, umefanyika wake.
If God can stand today and call you his child, it because he adopted you through the work of the cross and you made his.
Katika upendo wa Mungu hakuhesabu gharama ya kumtoa Yesu,
In the love of God, he didn't count the cost of giving Jesus.
akamtoa
He gave him the only begotten Son, so that whoever will believe, whoever will believe, he will not be lost,
mwana wake wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, lakini apokee tena uwezo
but to have to receive the power of God inside of him.
wa kimungu ndani mwake. Upendo wa Mungu ni zaidi ya upendo zote ndani ya dunia.
The love of God is above all the love in the world.
Ndio maana Biblia inasema kwa Yohana,
And that's why the Bible says in John that no one, if someone doesn't love, he has never known God.
mtu asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Because God is love.
Kila mtu asiyependa,
Everyone who doesn't love,
kila mtu asiyekuwa na huruma,
everyone who doesn't have pity,
kila mtu anayefurahia maanguko ya mwingine,
everyone who loves the fall of someone else,
kila mtu mwenye furaha yake ni mwingine aanguke,
every time you want or you love to see someone else fall, you don't have pity for somebody else.
kila mtu ambaye hana huruma ya mwingine hakujua kupenda.
You don't know how to love.
Na kama hakujua kupenda, ni kusema ndani mwake hamna upendo.
And if you don't know how to love, it means in you there is no love.
Na tunaposema hamna upendo, ni kusema hana Kristo ndani mwake.
And if we say there is no love, we mean he doesn't have Christ in him.
Kumbe unaweza jiita Mkristo bila Kristo ndani mwako.
So you can call yourself a Christian without Christ in you.
Unaweza jitapia Ukristo bila Kristo ndani mwako.
You can feel proud of that name, but without Christ in you.
Unaweza kuwa na visa mpasiporo, lakini haujafika Amerika.
You can have a visa in your passport, but you haven't traveled yet.
Unaweza enda kwa ambasade na wanakupatia visa, lakini kama huna transport hautaenda.
You can go to the embassy and they give you a visa. But if you don't have a ticket, you will not go.
You may have your passport na ndani muko visa,
Unaweza kuwa na passport, and in the passport there is a visa.
any kind of visa, lakini kama hujakanyanga mwa ile mji hauyaingia.
Visa yoyote ile. But if you haven't traveled, you haven't gone there.
Unaweza jiita Mkristo
You can call yourself a Christian.
kama hauna Kristo, ungali mpagani, haujapokea upendo.
If you don't have Christ, you are still a pagan. You haven't received the love of God.
Upendo ni kuwa na huruma ya wengine.
The love, it is having pity for others.
Upendo ni kuwa na huruma ya mwingine.
Love, it is having pity for somebody else.
Upendo ni kukuwa na qualité ya kujua kusamehe.
Love, it is having the quality to know how to forgive.
Haijalishi gravité ya mateso,
No matter how bad it is,
haijalishi magumu uliyoipitia, upendo inakuita kusamehe
no matter how bad it is, love asks you to forgive.
hata yale ambayo hawezi samehe.
Even the things that are most difficult to forgive.
Ndio maana Biblia inasema asiyependa hakumjua Mungu.
And that's why the Bible says, the one who doesn't love doesn't know God.
Upendo
Love
Nikuvunje moyo kuambia hivi.
Let me tell you this.
Unaweza nipatia gari na haunipende.
You can give me a car, yet you don't love me.
Unaweza nipa nyumba na haunipende.
You can give me a house, yet you don't love me.
Upendo inaanzia ndani ya siri kwenye hakuna mwanaona.
Love is start in the secret where no one is.
Upendo inaanzia mu invisible.
Love starts where no one can see.
Ndio maana Mungu anasema mbinguni, nimeona na kusikia kilio cha watoto wangu na nimeamua kwenda watoa.
And that's why God is saying in heaven, I have seen and I've heard the cry of my children. And I've decided to go and deliver them.
Aha, hamtaona Mungu anashuka kwenda Misri.
You will not see God going in with his feet in Egypt, but he's telling Moses, in my love, I have seen and I've decided.
Lakini anaambia Musa, muupendo yangu nilishaona na nimeamua. Una watu wengi leo
You know, a lot of people today,
tunapenda tu exprime upendo kwa maneno,
we want to talk love in our mouth.
lakini acha nikwambie, Biblia inasema hawa wananipenda kwa mbali,
But let me tell you this. The Bible is saying that these ones love me from afar.
wananiabudu kwa mbali, biko naniabudu mkinywa, lakini kiangalia mioyo yao iko mbali na mimi.
They worship me from afar. They worship me in their mouth. But when I look in their heart, it is far from me.
You can love someone kwa maneno.
Unaweza penda mtu kwa maneno.
Ndio maana Yesu akasema hivi, musheria zake za muneema anasema hivi, kuua mtu haiko kisu,
And that's why Jesus will say, in the law of grace, he says, killing someone is not taking a knife and putting him.
lakini ukiwaza tu mabaya umeshamuua.
But if you think evil, you have killed the person already.
Upendo ni hata kama hujanionyesha hayo, lakini ikianza moyoni mwako una upendo.
Because love, even if you haven't shown me that love, but if it's sat in your soul, you have the love.
Upendo haionekani tunapoiona,
You can't see the love like this.
lakini upendo, nikiwa ndani ya shida unaniombea bila kuniambia,
But love, if I'm in a problem, you pray for me without telling me, that's loving me.
umenipenda. Ukiniona ndani ya shida unafunga maombi ya kuniombea, unanipenda.
If you see me in a problem, you pray for me. You love me.
Naweza zania unanichukia, kumbi wewe ndio rafiki yangu kushinda wale mimi nadhania wananipenda.
I can think that you hate me, yet you are my friend more than the people I think that they are my friend.
Pengine walipoteza batu ya maana juu balizani upendo ni kuvile vile vinaonekana.
Others lost important people because they thought that love is because of the thing they see.
Wakati mwingine pale tunaona kabisa wanatupenda, juu wanatuuaka mu mioyo zao.
Sometimes the people that we think that they love, those are the people that kill us in their soul.
Ndio maana usimind sana na unachoona.
Don't mind with the things that you see.
Penda mtu kwanza kabla haijaonekana.
Love somebody first before it shows outside.
Mungu alianza tupenda kabla hajamtuma Yesu.
God started by loving us before sending his son Jesus.
Ilikuwa decision yake mbele hajamtuma Yesu.
It was his decision before he sent Jesus.
Na Biblia inasema mkitabu cha Isaya,
And the Bible says, in the book of Isaiah, he said, who is that who will go?
ni nani atakaye kwenda? Na Mufunuo Biblia inasema wakati ile swali iliulizwa, kuko kitu kilitokea mumbingu.
And in the Revelation, he says, when the question was asked, something happened in heaven.
Biblia inasema kimya ikatawala.
The Bible said that there was silence in heaven.
Na wakati kimya ilitawala,
And when there was silence in heaven,
mkitabu cha Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 5 mpaka 8 hatutasoma, lakini Biblia inasema kimya ilipotokea, Yohana akaanza lia juu akakosa ona mtu.
in the book of Revelation chapter 5, Revelation chapter 5, 5 to, the Bible says that when silence was there, John started crying because he couldn't see somebody.
Lakini Biblia inasema akasikia mtu anamwambia mbale wazee, usilie Yohana, tazama simba wa kabila la Yuda.
But then the Bible is saying that he heard someone telling him among the elders, don't cry, John. You look at the how does he become a lion?
Namna gani anakuwa simba? Kisha chini Biblia inasema akaona mwana kondoo.
And then down there, he said, the Bible continued by saying that he saw the Lamb of God.
Tazameni mwana kondoo.
He said, you look at the Lamb of God.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Mwana kondoo ni mweko na dimension ya upendo, maana atakapokuja kama simba hana upendo tena, anakuya kuua.
The Lamb of God is the one that has capacity to love. Because when he will come like a lion, he doesn't have love anymore. He has come to kill.
Lakini anapokuja kama kondoo anakuya na upendo ili achukue dhambi zako.
But when he comes like a lamb, he has come with love so that he can take out your sins.
Biblia inasema
And the Bible continues by saying, he said, don't cry.
akasema, usilie, tazameni mwana kondoo anayekuwa na uwezo
You look at the Lamb of God who is having power to open
ya kufungua kitabu na mihuri yake 7,
the book with all the seals.
hata kama ni magumu.
Even if it's hard, listen, let me tell you.
Sikia nikwambie, Mungu anakupenda zaidi ya baba yako.
God loves you more than your father loves you.
Mungu anakupenda zaidi ya mke wako.
God loves you more than how your wife loves you.
Mungu anakupenda zaidi ya mume wako.
God loves you more than how your husband loves you.
Mungu anakupenda zaidi ya mchungaji wako.
God loves you more than your pastor loves you.
Mungu anakupenda zaidi ya baba yako ya kiroho.
God loves you more than your spiritual father loves you.
Unaona leo kuko madimension tunapatia heshima kuliko Mungu.
Sometimes we give too much respect above God.
Mungu akisema hautasikia,
If God say you will not listen,
lakini mtu akisema unasikia.
but if somebody say you listen,
Mara ngapi Mungu anakuambia ninakuhitaji muda ya maombi na wewe?
how many times God asks you to be in fellowship with him?
Mara ngapi Mungu anakuambia mimi nahitaji muda na wewe?
How many times God is asking you to be in fellowship with him?
Mara ngapi Mungu anakuambiaka lakini unaizarau?
How many times God say, but you undermine that voice?
Lakini mtu akikwambia tukutanane muda fulani,
But if someone say, hey, let me meet at a certain place, you obey that more than how you obey God.
unaiheshimu kuliko Mungu. Let me assure you this.
Let me assure you.
Acha nikurasire.
I have to assure you
Hata niko mchungaji wako, nakupenda sana, sitaingia na wewe mkaburi.
that even if I'm your pastor, I love you so much, I will never go with you in the coffin.
She's my wife.
Ni mke wangu.
Siwezi enda naye mkaburi.
I can't go with her in the same coffin.
Niko mume wake.
I'm the husband.
Na hii maupendo zote mnaonaka.
And all the love you see, when I die, she will not go with me there.
Nikikufa hataingia. Atalia.
She will cry.
Atalia.
She will cry.
Munirudishie haya.
You bring me back my husband.
Muniletee haya.
Bring me back my husband.
Bakitoshe ile serikali mule, atakimbia.
But if they remove that coffin there, she will be the first to run.
Nikilamuka atakemea.
If I come back to life, she will curse me.
Nikimchomokea mundoto ataita ba representant na ba bishop bakuye banifunge nisitokake tena.
If I come in a dream, she will call pastors to come and to tie me so that I don't come again.
Yes, ananipenda, lakini upendo ya mwanadamu iko na limite, iko na mwisho.
Yes, does she love me? But the love of man, it has a limitation. It has an end.
Mungu tu anaweza kupenda zaidi ya watu yote.
Only God can love you more than anybody else.
Mungu tu anaweza kupenda zaidi ya kila mtu.
Only God can love you more than anybody else.
I'm telling you. Bangapi mulishaona tunazika pamoja?
How many people you have seen we have buried?
Tulipendana,
You love yourselves.
tukatiana kumastati, tukavala nguo za kufanana, tukaomba pamoja, lakini ikifika mauti, na Biblia inasema ipo njia yenye kila mtu atapitia ndani.
We put yourself in our status. We were dressing the same dresses. We prayed together. But when death came, even the Bible says that there is a way that everyone will have to go through.
Muache kutia tumaini kwa wanadamu.
Don't put your trust in man.
Ni mtu sawa wewe, iko na udhaifu,
It is a man like you. He has weaknesses.
ndiyo anakupenda, lakini hakupendi sana sana kushinda Mungu.
Yes, he loves you, but he doesn't love you more than God.
Mungu anakupenda zaidi ya wewe.
God loves you more than anybody.
We can cry, tunaweza lia, tunafanya kilio ya mwezi,
We can all cry. We are crying, we are crying over you for a month.
lakini kuko niveau yenyewe tukiona aliyetuacha
But at some point you will see the one who has left us.
tutafunga hata maombi ya emwa.
We can even pray for a month fasting.
Ni bangapi tulishakaona anaita ba pastor iko natuchomokea, twende tumufunge, banaenda fanya ibada kumakaburi kusudi usichomokee tena mke wako, usichomokee watoto yako walikuwa unapenda.
How many people we have seen? He's calling pastors. He said, this man who has died is still coming back in my dreams. Go and pray. They are going to pray on the so that you don't come back and appear in the dreams of your wife. So that you don't come back and appear for your children.
Upendo yote ya dunia iko na mwisho, iko na mwisho, ina date ya expiration, ina date ya mwanzo na ina date ya mwisho.
The love of man has an end. It has an end. It has an expiry date. It has a date of beginning. And it has an end.
Lakini upendo pamoja na Kristo, napenda hili neno.
But love God. I love this word because the Bible says that even in the coffin, he will be with you.
Biblia inasema hata ndani ya kaburi nitakuwa pamoja nawe. Hata wakati unaanza nuka nitakuwa pamoja nawe.
Even when you start smelling, I will be with you.
Hata wakati ya pumzi yako ya mwisho nitakuwa pamoja nawe.
Even when you die, I will be with you.
Tengeneza uhusiano yako na Mungu zaidi ya uhusiano zote, maana pote banaweza kuacha, pote banaweza kusahau.
You just build up that relationship more than all others. Because all can leave you. All can deny you.
Ni bangapi wanayua sababu wengine?
How many people have denied others?
Tusiende kukifo.
Don't even go to death.
Ukisafiri tu na unasababu uliacha.
Just when you travel, you forget the people you left.
Ukisafiri tu na change nchi na unasababu uliacha.
If you travel, you forget the people you left here.
Ndio upendo ya mwanadamu ile.
So the love of man.
Lakini Mungu anakuambia niko na wewe hata mwisho, hata mwisho.
But God is saying, I am with you up to the end. Up to the end.
Upendo wangu mpaka mwisho.
That my love, it is up to the end.
Upendo wangu ni mpaka mwisho, ni mpaka mwisho,
The love of God, it is up to the end. Up to the end.
ni mpaka mwisho.
It is up to the end.
Ndio maana hata tunafanya maagano kanisani,
And that's why even if we are doing covenants in churches,
wengi tunasemaka nitakupenda mpaka kifo
most of people say, I will love you till death Set us apart.
kitutenganishe. Lakini upendo wa Mungu, hata kifo haina uwezo ya kututenganisha.
But the love of God, even death cannot set you apart from him.
Upendo wa Mungu, hata kifo haiwezi tutenganisha.
The love of God, even love can never set you apart.
Anatungoja mpaka mbinguni tuikale kwa meza ya mwana kondoo.
He waits for us until we reach in heaven to sit with him on the throne.
Yohana 14, msifadhaike mioyoni mwenu, Mumemwamini Mungu na mimi mniamini, maana nimewaambia hivi, ninaenda kwa Baba, ninaenda kwa Baba watayarishia nafasi, kusudi pale kwenda kuwa na nyie mkuwe yako, pale kwenda ikala na mahitaji pale.
And John chapter 14, he said, don't be disturbed in your soul. You have believed God. Believed in me. Because I've told you, I'm going to my Father. I'm going to my Father and to prepare the way. So that where I will be, you will also be there. Where I will be, you also be there.
Ukikufa tutatosha bagi, tunasema kuanzia leo anakuwa huru.
If you die, we shall remove the ring and say from today, he become free.
Lakini ukikufa na Kristo unalala, unalala.
But if you die with Christ, you are sleeping. You are sleeping.
Sikia, unaweza tosha upendo ya wanadamu ya bagi,
Listen, you can remove the love of man from the ring, but the love of Christ, it works in your bones.
lakini upendo ya Kristo inatembea mu mifupa yako. Ndio maana Elisha hata kama amekufa, banaenda mzika, lakini kwa batatia maiti yake mtu atafufuka pale.
And that's why Elijah, even if he's dead, they're going to bury him. Where they're going to place his body, someone resurrected there.
Mwili yake ina uwezo, hata pumzi imetoka, upako na neema ya upendo ya Mungu iko na wewe.
His body had the capacity. Even if he has no breath anymore, grace, anointing is still in his bones.
Natambia kanisa hivi, upendo wa Mungu ni zaidi ya yote.
And I want to tell the church that the love of God, it is above all things.
Poteza vyote, poteza vyote, usipoteze Mungu.
Lose anything. Lose anything. Never lose God.
Hata ukienda oa
Even when you're going to marry,
leo, tuko tunafuata na tuliona pastor moja alipatia wanaume pesa seju baoe.
we are seeing one pastor. He gave people money to go and marry.
Tuko nasikia bachungaji banalia mpunguze madote, kusudi bajene baoe, which is good, lakini hakuya kuwa dote sa damu ya Yesu.
We are hearing pastors. They are telling people to reduce the bride prices so that the youth can go and marry. It's fine. But there is no bride price more than the blood of Jesus.
Damu ya Yesu haiangalie gharama ya uzima.
The blood of Jesus, it doesn't look at the cost of life.
Anaitika apoteze uwezo, anaitika apoteze pumzi ya mwisho, mpaka Biblia ikasema akaona mbingu haiko za kushikamana nazo, akaona heshima ya mbingu haina maana kuliko mwanadamu, akaacha mbingu na ufalme wote, akakuya kudunia.
He accepts to lose life. He accepts to lose the whole breath of life. Until the Bible says that he saw that even heaven couldn't, he saw that the honor in heaven is not important than man. And he left the heaven and all the kingdoms. He came to the world.
Biblia imesema na alainiwa mtu anaingia kwa msalaba, lakini akakubali hiyo laana mpaka alipotandikwa msalabani.
And the Bible says, because whoever enters on the cross, but he accepted that curse until he was slain on the cross.
Biblia inasema akasema, Baba, mbona unaniacha?
And the Bible says, he said, Father, you have left me until heaven
Mpaka mbingu zikasantire kama Yesu anakuwa dhambi,
felt that Jesus became sin.
mbingu nazo zikamwacha juu ya upendo yako.
Heaven left Jesus because of you.
Wakati upendo ulitafuta toka, Yesu iko Gethsemane.
When the love wanted to go out, Jesus in Gethsemane, the Bible says, when he saw
Biblia inasema alipoona mateso akaambia Baba, hii yote ni juu ya mtu mmoja okoke,
he asked, all this is because one person to be saved.
hii kikombe ipite.
He said, no, this cup should be away from me.
Mungu akamwambia, peti tulipanga, utakikunywa juu ya upendo ya ulimwengu, utaikunywa hiki kikombe
And God told him, we have planned. You will drink from that cup because of the love of the world.
kusudi leo mtu mmoja aitwe Mkristo.
So that today one person will be called a Christian.
Ni sababu pana mtu aliyetoa uzima.
It's because there is one person who gave his life.
Aliyetoa uzima anakupenda zaidi ya wote.
The one who gave his life, he loved you more than anybody.
Aliyetoa uzima anakuireklame mpresence yake, iko na kuita mpresence yake wakati wote.
The one who gave his life, he is calling you in his presence. He's calling you in his presence.
Mungu anakuhitaji mpresence yake, usiende mbali naye.
God wants you in his presence. Don't go away from him.
Upendo wake inakuhitaji, kuya kwake.
The love of God is calling you. He said, you come to him.
Zambi ilishakuwa demode, achana na zambi sasa, kuya kwake.
There is, leave sin. Just come to Jesus.
You are watching me right now, uko online unanifuata sasa.
Uko unanifata. You're online, you're following.
Acha nikwambie hivi, maisha ya zambi haitakusaidia kitu.
Let me tell you, the life of sin, it will not help you in anything.
Bale bako nasania banakupenda, munaikala nabo mnakunywa mapombe, munaikala nabo mnafanya mabaya, ni pale bale batapanga ukufe, ni pale bale batapanga uende, lakini Kristo anakuita kuya kwangu sasa, mie njo pumziko, mie njo mapumziko.
The people you think they love you, you are sitting, you are drinking beer. You are sitting and then you're doing evil. Though there are the same people who will plan your death. They are the same people who will plan your death. But Christ is calling you. He said, you come to me. I am the rest. I am your rest. You come.
Kuja, kuja.
You come. You come.
Pendo yake haina mwisho, pendo yake haina mwisho kwako.
His love, it doesn't have an end. The love of God doesn't have an end.
Dunia inaweza kuima upendo, Lakini geuza upendo yako.
The world It can deny you the love. But turn your love and love God.
Mpende Kristo. Usilie hawanipende.
Don't say, hey, they don't love me.
Kristo anakupenda.
Christ loves you more way.
Usilie hawanionake hapa.
Don't say, hey, no one look at me.
Kristo anakuona.
Christ looks at you.
Kama wanadamu hawakuone, anakuona Kristo.
If men don't look at you, he sees you.
Jifunze kumpenda Mungu.
Learn how to love God.
Jifunze kumpenda Mungu.
Learn how to love God.
Kila aliyempenda Mungu ataelewa hii kitu.
Everyone who loved God, he understands this.
Upendo yote ya wanadamu
That all the love of man, it has an end, a beginning, and it has an end.
ina mwanzo na ina mwisho. Nina siku ya kwanza kukutana na mke wangu.
Huh?
Niko na siku ya kwanza kukutana na mke wangu.
I have my first day I met my wife.
Na niko na siku nitamwacha.
I have my day I will also leave her.
The same way na wewe.
The same way even you.
Namwambia papa uko asema nini?
You're saying, hey, Papa, what are you saying?
That is the reality.
Njo kweli ile.
Ndio dunia. Ndio dunia.
That is the world.
Tuliona hii accident ilitokea hapa ya watoto.
We saw the accident that happened recently.
Mtu anakufisha watoto tatu mwa ile gari.
Someone lost 3 children in that car.
Tukazika watoto, mzazi akabakia.
We buried the children, the parents remained outside.
Hata alilia sana.
No matter how the parent cried, the love, that it has an end.
Upendo uko na mwisho. Upendo wa mwanadamu.
The love of man.
Lakini upendo wa Kristo
But the love of Christ is eternal.
ni wa milele. Mpende Kristo.
Love Christ.
Penda kazi ya Kristo.
Love the work of God.
Poteza muda ndani ya kazi ya Kristo.
Lose your time. Spend your time in serving God.
Mpatie muda.
Give God time.
Unataka upendo wake na wewe.
You want his love.
Kila upendo inahitaji muda.
Every love needs time to grow.
Kila upendo inahitaji wakati.
Every love needs time.
Inahitaji communication.
It needs communication.
Mungu anahitaji muongee.
God wants you to speak.
Anakuita mu upendo wake.
He said, you come.
Kama unamjua Kristo, utajifunza kumpenda.
If you know God, you will know how to love him.
Utajifunza kumpenda.
You will know how to love him.
Nataka maliza niseme hivi.
And I want to finish by saying,
Kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 4
in the book of 1 John, 1 John chapter 4, 18.
na 19. Yohana wa kwanza sura yake ya 4 19.
18.
19.
19. The Bible says, first, yeah.
First John 4:19.
The Bible says in first book of John chapter 4 and verse 19, we love him because he loved us first.
Amen. Inasema hivi, sisi tunampenda, tunapenda kwa sababu yeye alitupenda wa kwanza.
We love him because he loved us first.
Tukisoma tena Warumi sura yake ya 8
If you read in Romans, Romans 8,
38
Romans 8:38.
mpaka 39. Soma mbio kwa Kiingereza.
The Bible says, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor heights, nor depths, nor any creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ our Lord.
Inasema hivi, maana nina hakika kuwa si kifo wala uzima, ama niruke kusema vitu vyote havitatutenga na upendo wa Mungu ulio ndani ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Naipenda.
And I love.
Inasema vizuri.
It says it plainly.
Soma tena mu English.
The Bible says in Romans, it says,
Munitilie kwa Swahili.
put it in Swahili.
Roman 4, sorry, Roman 8 38, 38, 39.
It says, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor hate, nor death, nor any other creature Shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord.
Swahili inasema hivi: kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuja wala yenye uwezo. 39, 39 please. Wala yaliyo juu wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kunitenga ama kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wala kila kitu
He says nothing
kenye tuko nacho sai wala kikitakuya, bile viatu yaona, wala hata malaika.
that we have now, that all will come, the things that we haven't seen, even angels.
Ndio maana hii usome, naona wakati mwingine Paulo anaambia Timotheo,
And that's why this verse, sometimes even Paul is speaking to Timothy.
anaambia Timotheo, hata malaika atoke mbinguni
He said, Timothy, even if an angel come from heaven
akikupatia evanjili iko contraire na hii,
and preach you a different gospel, don't accept it.
usikubali hata malaika.
Even if he's an angel.
Tunaona hapa hata malaika.
Now you see here, he said, even if he's an angel.
Mbona leo vitu chache ya dunia
Now you see today, the things of the world, small things in the world, are separating us from the love of God.
vinatutosha ndani ya upendo wa Mungu? Upendo wa Mungu ni upendo wa milele.
The love of God, it is an eternal love.
Ndio maana mwimbaji anaimba,
And that's why the singer said,
njoo kwa Yesu Mwokozi unayeteswa rohoni, damu iliyomwangika itakuosha kabisa. Njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa. Ulimwenguni ni ziki, kwake ni raha halisi. Mbona kukawa dhambini? Yo, napenda yame mbinguni naitazama, mapambazuko mbinguni yataondoa ukame, yote tuliyoamini tutaviona mbinguni, vyote tulivyoamini tutaviona. Mbona kugawa dhambini bila uzima? Uje upesi kwa Yesu ili upate amani. Uko karibu, ay, ay, ay. Karibu na Yesu ndio kuko upendo yote.
near Jesus, that is where there is all the love.
Nje ya Yesu hakuna upendo.
Outside of Jesus, there is no love.
That's why I can tell you right now, ikiwa unajua uko mbali naye, haijalishi kwenye uko, mrudilie tena, mwambie Baba, nimekuja, ndiyo nimeasi, nimeenda mbali, lakini nimekubali kurudi.
And that's why I can tell you, if you know that you are far from him, no matter where you are, just come back. Tell Lord, Father, I come. Yes, I've sinned. I've gone away. But I've accepted to come back.
Atakupokea katika upendo wake.
He will come, he will accept you in his love.
Inamisha kichwa chako,
Bow down your head.
inamisha kichwa chako. Anza tuangalia, anza tuangalia
Look around.
ni nini inayotaka ibebe upendo wako pamoja na Kristo.
What is that thing that is taking your love of God?
Nini ile inataka kutosha pembeni ya Kristo?
What is that thing that is willing to take your love away?
Nini ile inaweza kupeleka mbali na Kristo?
What is that thing that is taking you away?
Mwambie tena Bwana, siku ya leo nakuja,
Tell God, today, Lord, I've come.
nirudie tena.
Come back. I've come back.
Mwambie Bwana, nirudishe tena.
Take me back to you.
Mwambie ukiona mwimbaji mwaka imba nyimbo ya wokovu
Say, if you see, someone said songs, a song.
akasema hivi, na ukiona roho yangu Haina pendo kwako, uniongoze Getsemani, nione teso lako, mateso uliyoyaona, uchungu na usiku ule Getsemani, siyasahau.
He said,
Ukiona roho yangu
If you see my heart
inakuwa mbali na wewe Bwana, nirudishe,
start coming far, bring me back.
nirudishe.
Bring me back.
Mungu anakuita leo
God is calling you back today in His love.
katika upendo wake. Anakuita leo katika upendo wake.
He's calling you today in His love.
Labda uko hapo, ungelitamani,
Maybe you are here, you want
tena uwe na Mungu, mjenge uhusiano mpya, mjenge relation mpya, mjenge tena.
that you and God to build again the relationship, to build again the relationship, to build again the relationship.
Karibu tu hapa.
Just come in front.
Kama uko pale, simama tu nikuombee Mungu.
If you're here, stand on your feet and we are going to pray.
Ungelitamani kabisa.
I would like that.
Asante, sogea huko.
Come in front.
Kama uko hapo, ungeliangalia tena upendo wa Kristo.
If you're here, you're looking at the love of God.
Ni wangapi walituambia wanatupenda na leo hawako tena?
How many people told you that they love you and they're not there today?
Ni wangapi walisema hawatatuachaka lakini wakatuacha tu?
How many people say that they never leave us, yet they have left us?
Ni wangapi tulikamata maagano pamoja, tukaingia na kwa madhabahu, lakini haiko tena?
You have taken covenants with them. You have even entered on altars, but they are not there still.
Ndio mwanadamu ule.
That is human beings.
Lakini Mungu anatuita katika upendo.
So that God is calling us in His love.
Mungu ni Baba.
God is a father.
Ni Baba.
Is a father.
Ni Baba.
God is a father.
Na anahitaji tena wana warudi kwake.
And He wants His sons and daughters to come back to Him.
Baba, tunakutukuza.
Father,
Asante kwa siku ya leo. Asante kwa upendo huu. Asante kwa kanisa lako. Asante kwa watoto wako. Asante kwa kila aliyekuja mbele zako. Peke yako unajua Bwana, lakini naiomba ni ili kwamba restore tena uzima wao, maisha ya kiroho, maisha ya kukutanana tena, maisha ya kuwa na wewe, upendo wao kwao. Bwana, nakusihi restore tena, restore upendo huu tena, wapatie upendo mpya zaidi ya upendo wa mwanzo. Biblia yako inasema kumbuka upendo wako wa kwanza, kumbuka upendo wa kwanza. Ninakusihi Bwana, nawe kumbuka upendo wako wa kwanza kwao, na urudishe tena hiyo upendo. Rudisha Bwana hiyo upendo, na wanapokuja mbele zako, nakusihi Bwana waambatanishwe nao na ukutana nao kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki.
God bless you.